Tanzania. Serikali ya Tanzania asisitiza kuendelea na mradi wa Stiegler's Gorge. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema serikali itaendelea na mradi wa kuzalisha umeme wa Stiegler's Gorge katika mto Rufiji kwa kuwa una umuhimu katika utanzi ama samahani utunzaji wa mazingira. Changamoto za uwekezaji Tanzania mbioni kuwa historia. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Angellah Kairuki amewaeleza wawekezaji kutoka Uingereza kuwa miezi 6 ijayo changamoto za uwekezaji nchini Tanzania zitakuwa historia. Watu zaidi ya nusu milioni Nakuru hawakujitokeza kupata huduma namba. Zaidi ya watu nusu milioni wanaoishi katika kaunti ya Nakuru walikosa kushiriki shughuli ya kujiandikisha ili kupokea huduma namba. Rwanda ilisemekana kuwa nchi bora ya pili duniani kuboresha maisha ya watoto. Rwanda ni miongoni mwa nchi kubwa bora inayotambulika ulimwenguni inayo jitihada ya kuboresha maisha ya watoto. Rwanda Air kufungua ndege ya kwanza ya moja kwa moja hadi Tel Aviv mwezi Juni mwaka 2019. Rwanda Air ilitangaza Jumatano kuwa itafungua ndege ya kwanza ya moja kwa moja kati ya Rwanda na Israel mwezi Juni mwaka huu. Askari watano walijeruhiwa katika mashambulizi ya grenade huko Mogadishu. Mlipuko wa grenade mjini Mogadishu karibu na kambi ya General Gordon ilipigwa na grenade jana usiku na kujeruhi askari watano. Benki ya Dunia kutoa msaada ya dola milioni 550 ya kusaidia Ethiopia. Bodi ya Benki ya Dunia imetoa ruzuku ya dola milioni 550 kwa kusaidia nchi ya Ethiopia kwa kuwa imetambua jitihada za nchi hiyo ili kuboresha maisha ya wananchi. Waziri wa mambo ya nje wa Ethiopia kutana na rais wa Jamhuri ya Djibouti. Waziri wa mambo ya nje wa Ethiopia kutana na rais wa Jamhuri ya Djibouti Ismail Omar katika ikulu ya rais ili kujadiliana juu ya njia za kuendeleza uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Uganda, serikali inatenga shilingi bilioni 290 kwa ajili ya upandaji wa mianzi. Rais wa Senegal anaahidi kutekeleza haki ya mazungumzo ya kitaifa. Rais wa Senegal Sall ameahidi kutekeleza maamuzi ambayo yataibuka kutoka kwa mjadala wa kitaifa ambayo itakuwa inasimamiwa na kamati iliyoongozwa na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Ibrahim Famara Sagna. TANESCO kumaliza madeni yake mwaka wa 2026. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema shirika la umeme Tanzania linakabiliwa na mzigo wa madeni, lakini kwa sasa limeanza kutengeza faida. Mjumbe wa Umoja wa Taifa nchini Libya anasema kuwa Ghassan Salame alikanusha kuwa alikuwa na ubinafsi katika ushirikiano kati ya vyama vya Libya na kusisitiza kuondokana na kutoelewana na Marshal Khalifa Haftar. Kijasho Manang'oi akivizia Cheruiyot katika mbio za Diamond League. Bingwa wa Diamond League mnamo mwaka wa 2018 katika mbio za mita 1500 Timothy Cheruiyot amesema kubwa zaidi katika maazimio yake ni kuhifadhi ufalme wa riadha hizo.
Ligi yatamatika kwa mbio za mfungaji bora. Kipenga cha kuashiria tamati ya ligi kuu ya Kenya KPL msimu huu kitapulizwa leo Jumatano, huku jumla ya mechi 9 zikipangiwa kuanza kwa wakati mmoja katika viwanja mbalimbali nchini.